Upendo ni kinachosogezwa kwa Bwana kwa moyo wa kutaka. Amen. Na tunapofanya hivyo tunasema ya kwamba sadaka ya upendo ama ya hiari ni sadaka inayotolewa na ni masuala ya moyoni. Hii haiangalii tena sheria. Tumezungumzia sana sheria, lakini ikifika sadaka ya upendo ama ya hiari ni kile kinachosukumwa kutoka moyoni. It is a heart matter, ama it is from the heart, kutoka kwa moyo wako, kina cha moyo wako unasikia kuna kitu kinachipuka, hicho basi kinaweza itwa sadaka ya hiari. Na hiari ile inatoka kwamba inatoka ndani yako, inamwelekea Mungu freely. Unasikia kwamba nitaachilia hii iende kwa ajili ya Bwana. Hiyo inaitwa sadaka ya hiari, ama ukipenda sadaka ya upendo. Na kwa nini iwe sadaka ya upendo? Kwa sababu tayari kuna nafasi ya upendo wa Mungu ndani yetu. Maana Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Sasa hiyo ukisikia ndani yako pia kuna bubujiko na kitu ambacho unasikia wapenda ufanye, inaitwa sadaka ya upendo. Amen. Ili tupate mwongozo, naomba tusome maandiko. Tuanze na Hesabu 29, 39 na 40. Nianze ili niweke ule msingi. Tulianza katika msingi wa sheria, lakini polepole utaanza kuona tunatoka kwa sheria tunaingia kwa neema. Na sheria ile ya Musa inaanza kuondoka polepole, kama Bwana alivyoahidi ya kwamba nitaondoa moyo wa jiwe na nitawaweka moyo wa nyama, ama nitawapa moyo wa nyama, na moyo huu sheria yangu itaandikwa ndani yao. Kwa hivyo kile kinachochipua ama kinachoinua michipuko ya kwamba tutoe kwa kupenda ama kwa hiari ni ule upendo wa Mungu ulio ndani yetu. Lakini unapoona mtu anashindwa kutoa sadaka ya hiari, jua upendo wa Bwana umekosekana ndani yake, na ndio maana hana msukumo unaotoka ndani wa kufanya kitu. Na ndio maana mtu mmoja akasema ya kwamba hakuna mtu duniani ambaye ni tajiri kiasi ya kwamba hawezi pokea, na hakuna mtu duniani ambaye ni maskini kwamba hawezi toa. Rudie hiyo, hakuna mtu dunia hii ambaye ni tajiri mpaka hawezi toa, hawezi pokea. Amin. Yaani ni tajiri mpaka hana nafasi ya kupokea, hakuna. Na hakuna maskini ambaye hawezi kutoa. Maana kila mtu ana nafasi ya kupokea na nafasi pia ya kutoa. Na inapofika habari ya sadaka ya hiari ama sadaka ya upendo, ni kwa maisha ya kwamba huyu mtu amepokea kitu kutoka kwa Bwana, na kwa sababu amepokea kitu kwa Bwana, anasikia kwamba hawezi baki na kile kitu, lazima akiachilie. Amen. Na kuna wengine wanasema mimi sina, ni mwongo. Ako nacho bana. Kila kukicha kuna kitu kinaachiliwa kutoka kwa Bwana kinaingia moyoni mwako. Sasa sababu kubwa ya watu wanashindwa kutoa sadaka ya hiari ama ya upendo ni kwa sababu wanataka iwe sheria, lakini ikiingia moyoni mwako si sheria tena, ni hiari, na hiari hii inasukumwa na ule upendo wa kimungu ndani yako, unafanya kwa hiari. Haleluya. Tusome tupate ile huo msingi ili niweke mambo vizuri, maana haya si mahubiri tu, ni mafundisho kwa Kazungu, na ukiyaelewa haya yatakutoa mahali. Nashukuru maana naona mapenzi ni mtu anafuatilia na naona ameanza kufanyia kazi, na maisha yako mapenzi hayatakuwa hivyo tena katika jina la Yesu. Huyu mpendwa namtabiria kila wakati na namuombea hata nikiwa nyumbani, Bwana msaidie mapenzi mahali alipo, na naona kazi ya Mungu inaendelea vizuri ndani mwake. Amen. Hesabu 29, 39 hadi 40, tusomewe pale. Naangalia sehemu kidogo sana ili niweke msingi na tusome mistari mingine ama mafungu mengine pale ili niweze kuweka niweke fundisho hili kwa urahisi iwezekanavyo ili tumalize sehemu hii katika jina la Yesu. Na tunapomaliza tu sehemu hiyo unajiandaa ili kuifanyia kazi. Naitwa sadaka ya upendo ama ukipenda sadaka ya hiari. Hesabu umefika pale? Somee.
Tasoma 39 Biblia 29
Na mpaka 40.
Sadaka hizo mtamsogezea Bwana katika sikukuu zenu zilizoamriwa. Zaidi Nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari kuwa sadaka zenu ya kuteketezwa za kuteketezwa na sadaka zenu za unga na sadaka zenu za vinywaji na sadaka zenu za amani. Naye Musa akawaambia wana wa Israeli vile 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 kama hayo yote Bwana aliyomwagiza.
Ndio. Asante, asante. Naangalia sehemu kidogo sana pale ya kwamba kuna sadaka nyingi, lakini sitaki kuzungumzia hizo sadaka nyingi zote. Nataka kuzungumzia sadaka hii inaitwa sadaka ya hiari. Kabwa zaidi ya hizo sadaka zote kuna sadaka inaitwa sadaka ya hiari, mtaisongeza kwa Bwana. Amen. Yaani kwa ufupi kuna nadhiri, kuna nini, kuna za amani, za nini. Na hizo sadaka nyingine zote angalia na uwe kwa makini pale. Zote Yesu Kristo alipokufa pale msalabani alikuwa anazitimiza. Lakini sadaka moja ambayo sasa inasalia kwamba inakuwa kwako kwa sababu ya kile ulichokipokea kutoka kwa Bwana Yesu aliyetimiza zile sadaka nyingine zote za amani, za unga, za nini nini. Kuna sadaka moja ndio nataka tuizungumzie hapa, sadaka ya hiari. Amen. Maana Yesu alifanya yote, lakini uhiari bado umebaki nao wewe. Amen. Aliyoyafanya Yesu kama yamefika moyoni mwako, basi kuna uhiari utakaotokezea na uonekane unafanya kazi. Amina.